Niongee, acheni niongee, acha niongee. Hello besties, how are you my good people? I hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic. We thank God for everything. If you're new here, welcome here. Feel at home. If you're a returning subscriber, thank you so, so much for the support. Yes, and if you've not subscribed, please consider subscribing. Like the video, in the comment section, say something about the video. Yes, and remember to turn on the notification bell so that anytime you post a video, YouTube will notify you. Yeah. Karibu nirudie intro. Yeah. Leo ni kuongea. Leo tunaenda tu polepole tusikizane vizuri. Sitaki tuache kitu, sitaki tuache any point out, tuiache nje. So guys, today tunaenda kuzungumzia mtu ambaye anayejulikana kama Obinna, Oga Obinna. Obinna. Yes, najua wengi wenu mnampenda, wengine pia wanamchukia, but anyway, ni vile mtu ameamua. Najua kwa hii maisha huwezi lazimisha mtu kupenda mwingine. Yeah. Na kila mtu anakuanga na everyone has their own opinions. Yes. So guys, I know Obinna kuna wale watu ambao wanamchukia and that's true. Hiyo hatuwezi nini ng'ang'ania. Yeah, kuna watu wanamchukia for sure kabisa. Na kuna wenye watu wale ambao wanampenda kabisa. Na naenda kuambia the reason ambazo zinafanya watu wengi wampende hadi watu wakubwa wakubwa kumliko zaidi wanamfuatilia pale. Kuna ile sababu, the main reason as to why huyu jamaa anapendwa. Let's continue. So guys, nimewambia kuna hiyo sababu inafanya watu wengi wamfuatilia hadi watu wakubwa kumliko. Watu ambao wana watoto, wana familia. Na I know most of them ni ladies na pia men are still there. Kwanza kuna interview Obinna alienda and this guy alinifanya ni feel ya Obinna anafanya kazi ya maana sana. Because this guy was like, yeah, Obinna tunaona pale unachapa kazi vizuri, but there is this one thing I love about you, the way you take care of your kids. And I was like, yeah, this guy anajaribu, because guys, let me tell you. Sasa hiyo ndio ile sababu watu wengi wanampenda, the way analea watoto wake, the way is there for his kids. The present dad is always there for his kids. Yani his kids are his first priority in everything that she does. Watoto kwanza, kazi zingine baadaye. And hiyo ndio ile kitu ina push watu wengi wampende. Yani unaweza kuwa tu umechukia Obinna, cause unasikianga wengine tu wakisema mimi Obinna, but hata kama namchukia kuna kitu ambacho mimi hunifurahisha nacho vile analea watoto wake. And guys, huyu jamaa analea watoto wake, anapenda watoto wake, anapenda familia yake. Because how many men are out there wako na watoto, but ile kitu wanafanya ni kujipiga tu kifua. I have a son, I have a daughter. But hata huwezi kumbuka last time yako kutuma pesa hata ya kununua sabuni ama hata food. But ukiwa nje kwa wanaume wengine unajipiga kifua vile uko na msichana ama vile uko na a boy, but you are not taking any responsibilities as a dad. Kuna wenye hata waliacha dem akiwa na ball then wakatoroka. Yeah, but for Obinna alistick pale na watoto wake, na si watoto wa mother mmoja, ni different moms, but this guy ana manage, is managing it all. Akasema watoto wake no, hawaendi kukaa nyumbani, hawaendi kukaa na their moms, but ata make sure amekaa na wao. Na anafanya kazi poa sana bila anawalea the kids, they can't complain. Hata najua wakiulizwa mwenye hata sahii wanataka wakae naye watasema tu their dad. Yeah. Tukubaliane guys, kama kitu ni mbaya ni mbaya, kama ni nzuri tuseme ni nzuri. Yes.
Obinna anapendwa sana sana kwa vile jinsi anavyolea wale watoto wake. Mchapa kazi akijua at least hata mkimtusi anafanya kazi, anapata pesa akijua watoto wake watakula, watasoma, at least pesa yake kuna place inaingia. Inalipa school fees, inalipa au ina maintain watoto, watoi. Si wale wanaume tu wa kusema I have a son, I have a daughter, but maybe ulitorokanga hata akiwa kwa tumbo. But uko na ile nguvu, audacity ya kujigamba, confidence, ukiwa out there kuna watoi. What I can advise you men out there, let's just emulate Obinna's behavior. Tuseme tu ni ngumu saa ingine kufuata tabia za mtu, but vile tu analea wale watoto, we can change. If hujakuwa hivyo, just change. If hujakuwa ukilea watoto vile inafaa, you can still change and uanze kufanya kama Obinna vile anafanya. If ulikuwa unapenda mmoja kuliko wengine, just look at how Obinna is. Yani vile analea watoto wake wote. Akibuy this, amebuy this. Akisema ni kushare, wanashare. Hivyo ndo mtu mzazi anafaa kukua, si ati useme oh this is last, oh ni last born, oh ni first born. No, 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 no. That is not fair. Watoto wote they are equal. Yeah. So tumesema that is the most important reason as to why this guy is loved. Hata kwa wale tu wanamchukia bado wanakuanga na kale ka upendo kaa, lakini vile tu analea watoto hiyo inanigusanga sana. And Obinna, what I can tell you, keep up, keep doing what you do, keep loving your kids, keep raising your kids. Yeah, never abandon your kids. And men out there, please, kama uliabandon watoto wako, warudie. Just go back, anza kutuma at least pesa, school fees and all that. Yes. Si ndio? And another thing ni vitu tu za kawaida, kukuwa humble, kukuwa kind. Yeah, tunajua Obinna ni mtu kind, mtu humble and yeah. Ukitaka ukuwe ule rafiki wa kila mtu, kuwa humble. Nyenyekea, kuwa kind, eh? Kuwa selfless. Yeah. So guys, let me know what you think down there. Do you think kuna other reason as to why unafikiri kuna wale watu wanachukia Obinna but unapata bado kuna kale ka upendo juu ya vile analea watoto? Do you think kuna reason nyingine? But let me know in the comment section and share this video. Tupatane kwa the next one, guys. And I love you. We are finally at 6K subscribers. Thank you so much for always supporting my content. Bye.